Hi, welcome to my YouTube channel. Kama kawaida, Jairus Robert. Tafadhali kama kuna ile support ambayo unaweza show hii channel yangu ni kwa kusubscribe, kufinya hiyo notification bell, na nita appreciate tu sana. Kama kuna comments ama kuna swali ambayo ungependa kuuliza, unaweza andika hapo kwa comments. Alafu pia video kama iko sawa, una share, una like ama vipi? Najua dada yangu, siku mingi ama kuna wakati ushawahi pata mwanaume anakuambia, "Da, hii kei yako ni tamu dada, hii nunu yako ni tight, ni tamu." Ama ndugu yangu, ushawahi kutana na ile nunu ambayo unaingia hivi unasema, "Da, hii nunu siwachi bwana." Ama unajipata unapigia tu nduru hapo juu, hii kitu ni tamu, hii kitu siwachi. Ushaijipata katika hali hiyo? My sister, ushawahi jiuliza siri ni ipi ambayo ulifanya ama ni nini ambayo unaweza kuwa ulifanya? Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa ulifanya kitu bila wewe mwenyewe hata kujua. Unapata tu mzee ako pale juu lakini anapigia tu nduru hapo, hii kitu ni tamu. Hii kitu siwachi. Kidogo unasikia jamaa ashamwaga. Na wewe mwenyewe ndio unataka kuanza. Jamaa ameshindwa kujizuia sababu ya ule utamu ambao anaupata pale ndani, ile raha ambaye anapata kule ndani. Na wewe mwanadada unasikia ile kuni imeingia, unasema umse ni mtamu. It's because ile nunu yako iko tight, ni tamu. Na siri ni gani ya kuweza kukuwa na kei tamu? Siri ni ipi ambayo inaweza sababisha wewe kukuwa na kei tamu? Jambo la kwanza my sister ambalo unafaa ujue, ndiposa uweze kukuwa na kei tamu, usiwe ule mtu ambaye unatumia vibrator kujitomba, usitumie cucumber kwa kujitomba, usitumie carrots kwa kujitomba. Yani kwa ufupi, usitumie any artificial products ama any artificial vitu za kujitomba. Kuwa ule mtu ambaye una mazoea ya kukutana mwanaume kwa mwanamke, ama kama uko mbali, unaweza tumia kidole chako kwa kugusa tu G-spot na kucheza na ile kinembe. Bas, usijaribu kutumia kitu ambacho kinaitwa vibrator, cucumber ama carrot. Sababu ya mimi kukuambia hivyo, wakati unajitomba na vitu kama hizo, zile vitu haziko elastic. Unajua mboro iko elastic na ni damu inaflow kwa hiyo kitu, kwa hiyo kuni. Lakini cucumber ni chemical na ni kitu haiko elastic. Carrot ni chemical na haiko elastic. Vibrator ni plastic, unaelewa, na haiko elastic. So wakati unajidinya na hii kitu, ule wakati unataka kukam, kuna zile muscles ambazo una apply zinafinya. So wakati unafinya kwa ile carrot ama plastic ama cucumber, utaendelea kujisugua kwa nguvu ndio uweze kukam. Sasa hivi unasikia unasikia raha, unataka umwage. Saa zile unamwaga unasikia utamu, lakini kumbuka umekata grip. Sababu ya ile kujisugua, ukisikia utamu ukimwaga umekata ile grip. Umeelewa? Yes. So next time utapata ile kitu ambayo ulitumia before imekuwa ndogo, sasa utatafuta kubwa zaidi, na hivyo ndio vile utasababisha kuma yako kukua kubwa na ikuwe loose. Yenye mwanaume akiingia hivi anasikia ni kama anakoroga chai ndani ya kikombe, inakuwa iko kubwa. Siri ya kufanya kei yako ikuwe tamu, osha kei yako na maji ya baridi. Usioshe kei yako na any artificial product apart from pure water, clean water. Pure and clean water, cold. Jambo la pili, Kuwa mzoefu wa kuingia chooni ukiwa unaenda kususu, unafanya kitu kinaitwa Kegels. Jambo la tatu, I think unajua Kegels ni nini. Ni ile unakojoa, unawachilia, unakojoa, unakata, unakojoa, unakata, unakojoa, unakata. Jambo la tatu, kuwa mzoefu wa kutembea. Tembea, fanya mazoezi kama kutembea. Unatembea, yeah? Najua wengi mna mazoea, unatoka distance ya kwenda hata kama 1 kilometer unapanda gari, boda boda. Fanya mazoezi ya kutembea. Hiyo inafanya muscles zako zinabana. Enda fanya mazoezi kwa gym, zile aerobics, fanya hizo. Push ups, sit ups na vitu kama hizo. Zinafanya ile pressure inarudi pale kwa nunu na ina hold. Inafanya nunu yako ina hold, inakuwa ile tight vile ambavyo unataka. Unafanya mazoezi ya kuumisha, kuuma kuma, unakuwa na unafanya hivi, unauma kuuma kule. Ndiposa mwanaume akiingia hivi, mwanaume anasikia utamu bwana. Kudinyana ni kutamu. Mtu asikudanganye. Kutombana ni kutamu na asikudanganye mtu. Kwanza ukiingia hivi kwa ile nunu ambayo iko wet na iko tight, alafu zile lips ni pana. Ukiingia hivi ukichomoa unasikia ni tamu sana. See you in my next video. Nawapenda tu nyinyi wote.